Virusi vya ukimwi ni aina ya virusi vinavyosababisha ukimwi, yaani upungufu wa kinga mwilini. Zaidi ya nusu, asilimia 53 ya watu milioni 1.6 wanaoishi na virusi vya ukimwi nchini Kenya hawajui hali zao. Makadirio haya yanaonyesha kupungua kwa vifo vinavyosababishwa na ukimwi vya kila mwaka nchini Kenya. Takriban watu 22,200 walikufa kwa sababu zinazohusiana na ukimwi katika mwaka wa 2017 ikilinganishwa na watu 53,900 mnamo mwaka wa 2010. Kaunti tano zilizonakili idadi za juu za maambukizi ya virusi vya ukimwi ya zaidi ya asilimia 9 ni Homa Bay, Kisumu, Siaya, Migori na Busia, wakati kaunti tisa zikinakili maambukizi ya chini zaidi ikiwemo Samburu, Tana River, Garissa, Wajir, Mandera, Marsabit, Kiambu, Pokot Magharibi na Baringo. Hata hivyo, katika kaunti ya Wajir watu 1251 wanaishi na virusi vya ukimwi wakati watu 30 wanapata maambukizi mapya ya virusi vya ukimwi katika kila mwaka, ilhali watu 72 walifariki kwa shida zinazohusiana na virusi vya ukimwi mnamo mwaka wa 2019.
The year 2020, the HIV prevalence rate for Wajir County was 0.2%. 0.2% of people of Wajir County are infected with HIV, that's the estimate. Out of a general population of 800,000, it said that Wajir County is the lowest in terms of HIV prevalence rate in the country. Though the number of new infections is increasing, Wajir County is among the few counties in the country that are reversing the gains that have been made. Wajir County last year had 69 new HIV cases and estimated death of 71 HIV-related deaths for the year 2020, 2019. HIV-related deaths were 71 and 69 new HIV infections. And most of these new HIV infections are local Somalis, contrary to the view that people have that most infections are non-locals.
Watoto zaidi walizaliwa na virusi vya ukimwi, asilimia 28.5 ikiwa ni maambukizi ya mama kwa mtoto. Kaunti ya Wajir bado iko chini ya lengo la asilimia 5 mwishoni mwa mwaka wa 2019.
Bracket of this, most people who are infected with HIV/AIDS is between 24 to 35 years, and majority of them are female. And we have seen an increase in the number of teenage pregnancies, adolescent pregnancies, and also adolescents and teenagers who are also infected with HIV/AIDS. And that makes us worry because of these new generations we are trying to strive towards having HIV-free generation. And if these teenagers, these are the parents to be, the mothers to be, the fathers to be, are now having early pregnancy, are engaging in early sex, and most likely end up getting infected, then we have to worry for the future generation.
Virusi vya ukimwi vinaweza kuambukizwa kwa njia mbalimbali kama vile kuambukizwa kwa mtoto mchanga kwa kunyonyeshwa na mama anayeishi na virusi vya ukimwi, kufanya ngono bila ya kinga na mtu mwenye virusi vya ukimwi, kuwekewa damu yenye virusi vya ukimwi na kutumia vitu vyenye ncha kali kama sindano vilivyo na virusi vya ukimwi. Dhana potofu zimesababisha unyanyapaa dhidi ya waathiriwa wa ugonjwa wa ukimwi kwa muda mrefu.
As an organization, we always do activity of stigma and discriminations. And as an organization, we tried our best, in fact, to bring together the community and try to solve issue of discrimination in the community.
Gedia Malele alifariki tarehe 1 Machi na virusi vya ukimwi katika kaunti ya Wajir, wakati ambapo runinga ya Alpha ilikuwa katika harakati ya kuangazia maisha yake kama mwathiriwa wa virusi vya ukimwi. Kabla ya kifo chake, marehemu alipitia changamoto si haba, ikiwemo kukosa chakula na hata maji, kufurushwa kwa nyumba, kejeli, ubaguzi, kustahimili unyanyapaa, kutengwa na jamii, rafiki na jamaa wa karibu, huku akikosa usaidizi na bega wa kutegemea.
Stigma is causing us a lot of problem that it's actually reversing the gains that we're trying to make. We have had persons living with HIV/AIDS that have been denied getting water from wells, Have been denied schools. We have seen children living with HIV/AIDS or their parents are living with HIV/AIDS being denied duties, being denied going to school, being denied going to a shop. The shopkeeper doesn't want to touch their money. So we are having such problem again, as the case of this mother now. This mother, this is the second or the third plot that she has been staying, and the owner is telling her to shift. These are her own relatives. You see, the relatives, the stigma is from the community.
That mother who with two kids, I think. The worst thing is that the kids are not positive. Eh? The parents is positive, but the kids are not positive. And the way the community are doing to her is not even in humanity. In fact, they reach an extent of the lady cannot even fetch water from a neighboring well.
Hali kadhalika, marehemu amewaacha nyuma watoto watatu ambao kwa sasa hawana pa kwenda, huku maisha ikichukua mkondo mpya na kuwalazimu kutegemeana na kusaidiana wakingoja kujua hatima yao.
Come to make a home visit to this home where the children lost their mother yesterday, the only surviving parent. And as we are aware, she succumbed to the disease, and the children are now on their own. So the home visit was mainly to assess the environment on how we can build their coping mechanisms and also create a local supportive community environment. As you are aware, when children lose their parents, there are a lot of challenges that normally creep in, particularly the issue of being orphaned, the issue of like these children now, assumption of adult roles, the issue of dropping out of schools, particularly in this case now, the issue of stigma and the trauma that accompanied the status of the mother. And we as a government office, we need to make sure that the protection are offered to them.
Kwa kuwa mtu ni watu, wafadhili na wasamaria wema wanahimizwa kujitokeza kwa hali na mali angalau kuwasaidia watoto hao kupata maisha mazuri kama watoto wengine katika jamii.
Gabadhan dhibka haysta waa midabta koor. Muslimiintan ay la degan tahay waa wax walaaleed dhinacyaha ka wada jiraan, laakiin midabta koor ayay ku subiyeen. Ceelka hadday cunug ceel u dirsato oo biyo wadaanta kasoo dhaansado, xeriga asaga waa la duduuba, waa la tuura. Waxaa la leeyahay cuduraas qabtaa, ee maxaas u daartay wadaanta. Xaafadii dhan dhinacyadii dhan biyo waa u diideen gabadhanaytu. Marka dambe cunugeeda hataa cunug yaroo musqul geli karanaa jira oo adi 4 jir ah. Jikoonigeeda dhinaciisa camal hadduu ku xaaro, waxaa laleeyahay xaafadiya looga soo baxaa, waxaa laleeyahay xaarkan maxaas intuu ugu xaarta cuduraas qabtaa.
Maanta waxaan muslimiinta aan u sheegayaa inay geeriyootay walaasheen Geediya Malele Shuuriye. Gabadhtaas waqti badan ay jirineed, cudur ay iyada gacanteeda kula imaadin baa haa galaaftay. Qariibo 7 sano ay jirineed. Waxay haysatay 3 caruur ah, iyada bay ahaayeen. 4ta sano ugu dambeysay iyada sariirta ay saarneed, ma dhaqaaqaynin, laakiin afka ay ka nooleed. Saddexda caruurta waa wiil iyo 2 gabdhood. Cunug ilmaha ka mid ah waa jirin yahay, labada kalena waa fiyow yihiin. Muslimiinta unbaa booqanaysa oo meeshiideed ku haysay, wax kaloo haysatay iyo wax meel u saarnay ma jiraan. Iyada Allah u naxariistay, waxay geeriyootay dhaartii shalay ahayd baa ay xijaabatay. Muslimiintii aad duugtay, ilmihii oo 3 oo iyada marka hore fiirsanaya halka joogo, waxay haystaan ma laha, hoyt ma laha, guri ma laha, balood ma laha, waxay haystaan ma laha. Muslimiintii ay ugu baahan yihiin caawin. Maalmihii hadda ugu dambeeyey dadkaan u dhex fakarno ama balood wax loo gada baana gashay. Waxaa gacanta noo soo gashay lacag 50,000, 50,000 waan u haynaa. Ha ahaata baloodihii baa qaali noqdo, balood hataa 50 ama 100 looga daaya ma jiraan. Muslimiinta meel ay joogaanba dal iyo dibad waxaan ka codsanaynaa in ay qofkaas ilmahaas yatiinta ah inay soo garab istaagaan. Ayaan muslimiinta meel ay joogaan ayaan ka codsanaynaa.
Huwezi kuambukizwa virusi vya ukimwi kwa njia zifuatazo: kutumia vyoo au bwawa la kuogelea, kutumia taulo kwa pamoja, kwenda shule pamoja au kuwa na rafiki mwenye virusi vya ukimwi, kupiga chafya au kukohoa, kushikana mikono au kukumbatia mtu mwenye virusi vya ukimwi na kuvuta hewa moja na mtu mwenye virusi vya ukimwi. Ili kuwa na nchi yenye idadi ndogo ya waathiriwa wa virusi vya ukimwi, ni jukumu la serikali kuwapa dawa aina ya ARV ambayo husaidia kupunguza makali ya virusi vya ukimwi, na jukumu la kila mmoja wetu kutowabagua na kuwatenga wanaougua ukimwi, bali kuwapa usaidizi kadri ya uwezo wetu. Fauzia Nur, Runinga ya Alpha, Kaunti ya Wajir.